Mabutemi nalekelwa na baba mwinamira bamabufumu nalekelwa na baba mwinamira.
No. Hodi.
Karibu, karibu, karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana, umefika.
Mtaalamu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu, karibu. Mabufumu nalekelwa na baba mwinamira. Karibu, karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana, umetoka safari ya mbali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naona umetoka safari ya mbali. Karibu, karibu, umefika. Karibu.
Sasa mganga,
Nakusikia. Nakusikia.
mimi nimekuja,
Ehe. Tulia kwanza, tulia kwanza. Shida zako zote nazijua. Mimi ni mganga Komesha.
unazijua?
Nazijua shida zako.
Basi haina noma.
Anza kuelezea, baadaye nitakwambia matatizo yako. Una matatizo sana kijana wangu.
Mimi mganga, shida yangu sawa.
Sema.
Mimi nataka kila ninachokifanya nifanikiwe, sawa.
Maana yako umekuja kutafuta nyota.
Na yani ndio hivyo, nimekuja kusafisha nyota yangu ili mambo yangu yang'ae.
Umefika kijana, umefika kijana, umefika kijana, umefika kijana. Sasa umefika kijana.
Sawa sawa.
Kweli, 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 kweli.
Fanya kila ujualo mganga, ili nyota yangu ing'ae. Kila mtu nikipita.
Umefika, umefika kwa mganga hapa. Umefika. Shika hapa. Shida zako zote elezea humo. Shida zako elezea humo. Umefika.
Shida zangu ni kwamba mimi ninapopita barabarani mtu hata akiniona kwa mbali,
Temea mate humo. Wewe unaongea matatizo yako yote hata kama shemeji amekukata.
mimi matatizo yangu nataka ya nyota yangu iwe safi, ili hata kila mtu mmoja, yani ndugu yangu, jamaa yangu, yani wanipende, wasinifanyie mabaya.
Imeng'aa, nyota imeng'aa, nyota imeng'aa kijana wangu. Nyota imeng'aa. Nyota imeng'aa. Sema, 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 sema.
Mimi nina biashara ndogo ndogo pia najishughulisha na masuala ya uwindaji au migodini. Nataka ing'ae nyota yangu ili niwe nafanikiwa katika mambo yangu.
Umeng'aa. Nyota imeng'aa. Hapo umefika kwa mganga Komesha. Komesha.
Sawa, wewe ni mganga Komesha. Sasa nataka sasa unifanyie mambo.
Na mimi nianze kuuliza mizimu yangu. Akubutana kwa migongo. Isampa na kubutana kwa migongo. Hilo sijizunije.
Taratibu mtaalamu, unanitemea.
Hapa tumekuja kutibiwa hapa. Shida zako zote zitaisha. Zitaisha shida zako.
Taratibu sasa.
Kijana, umekuja kutafuta nyota, umekuja kutafuta ugomvi.
Hapana,
Unanifahamu mizimu yangu?
usifanye hivyo mtaalamu. Mimi kweli nimekuja kusafisha nyota yangu, lakini kumbe sio ndevu. Tuendelee. Yaani
Acha hivyo, acha hivyo, usivuruge, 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 yaani usivuruge kabisa.
Haya, sawa.
Mizimu nimeuliza, imekubali. Sasa una matatizo sana, kila unakuzungukia. Nakumbuka ulienda kuomba kazi sehemu, ulienda kuomba kazi sehemu, wakakukataa. Unakaona kaka haka keusi haka ni giza, umewekewa giza, umewekewa giza, hauendi sehemu yoyote.
Giza.
Ngoja nikutengeneze. Yani
Sikia mtaalamu, kama ni giza fanya iwe mchana. Sitaki hiyo giza, sitaki, fanya iwe mchana.
mbona unakuwa tayari hapa nakutengenezea.
Fanya kila njia mtaalamu.
Una shilingi ngapi matatizo yako yote yaishe?
Kumbe swala ni hela. Swala ni
Nalekewa hama wofumu.
sasa. Sikia mtaalamu, fanya kila njia. Mimi sina hela, ila sasa uwezi hata ukanifanyia kwa njia nyingine, labda hata bure.
Mizimu inataka hela, haitaki vitu vingine, haitaki vitu vingine, haitaki vitu vingine. Weka hela hapa, nataka 200,000.
200,000 mtaalamu. Sasa sikia. Unasikia mtaalamu?
Sogea hapa, sogea hapa. Tutuma.
Mchuchumae.
Tutuma.
Hivi.
Tutuma.
Na hiyo kazi.
Umekuja kutibiwa matatizo yako, sio mimi. Hapo umekuja kwa maliza matatizo. Ndo hapa hapa, ndo hapa hapa, ndo hapa hapa.
Sasa sikia mtaalamu.
Nasema,
Kuhusu masuala ya pesa mimi sina, lakini sasa wewe si unajua wewe mtaalamu unahusiana labda na mambo ya utamaduni ya ngapi mtaalamu?
nasikiliza. Weka 200,000.
200,000 mtaalamu, mimi sina hela, nisaidie tu, sina hela.
Mizimu yangu inataka hela, na mimi siwezi. Mizimu yangu nitaisemesha nini?
Sasa mimi nitafanyaje sasa? Sijaja na hela hapa, sijaja na hela mganga.
Weka hela, weka hela, weka hela, weka hela, weka hela, weka hela. Nasema weka hela, weka hela hapa,
Sasa sikia. Mtaalamu usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo mtaalamu, usinifanyie.
weka hela.
Sikia, masuala ya hela mimi sina. Sasa cha kufanya mimi nimekuja na vitu vyangu hapa, bora labda nikuachie tu ili mambo
Vitu gani? Mizimu yangu haitaki vitu vya kizungu kizungu.
yangu yaende vizuri. Hapana, usinifanyie hivyo mtaalamu. Tafadhali pokea vitu vyangu.
Weka nivione.
Sijaja na hela kabisa hapa.
Mizimu yangu ikifurahi inachukua hivyo vitu. Hapo umefika kwa mganga mwenyewe, kwa mganga mwenyewe. Na kuzindika kwanza, na kuzindika kwanza, na kuzindika kwanza.
Sasa sikia. Mimi nimekuja na simu hii hapa mtaalamu. Kama itakuridhisha utakuwa una chat masuala ya internet.
Sasa simu yenyewe au kama pakupiga kidole hivi, hiyo simu mbovu hiyo.
Na basi kuna laptop pia hapa, kuna laptop ambayo unaweza ukaitumia ukawa unawaona wateja wako wanapokuja hapa, au mimi kwa safari nyingine nikija nimefanikiwa na nina pesa kibao, naweza nikaja kukuandaa hata gunia la chawa.
Hapo weka laptop ya kuona wateja, itakuwa inasaidizana mizimu yangu. Si ya kuona wateja, itakuwa inasaidizana na mizimu yangu. Weka
Angalia kwanza kifaa mtaalamu, hiki hapa.
na kicheki, unakitumiaje?
Hiki hapa.
Hata wacha tu mizimu yangu imeshajua maana ya kutumia.
Sasa umeshakubali lakini
Nimeshakubali, weka hapo, lakini natakiwa ufuate hata hela.
hela mtaalamu nimekwambia sina, masuala ya hela sina.
Fuata hata hela, weka hapo.
Hapa mtaalamu umeshanimaliza kila kitu. Kwanza hii hapa mimi nilikuwa na chat na rafiki zangu, majamaa zangu. Sasa ngoja kwanza ni chat naye huyu hapa, sijui nani ka comment. Hivi vitu vyangu na kuachia kwa kuwa sina hela sasa hivi, lakini nikienda kufanikiwa mambo yangu kinitengenezea vizuri, vitunze nitakuja kuvichukua mtaalamu, sawa?
Nakusikia, nakusikia. Utaleta hiyo 200,000.
Oh, yani usiwe na wasiwasi kabisa mtaalamu. Mimi nikifanikiwa lazima nije na uvitunze kweli hivi vitu vyangu.
Vitu vyenyewe vipo, ila nitakuwa natumia kidogo kwa simu kama nifurahisha, kwa sababu kakupiga konzi ndo unatumia. Si unapiga konzi ndo unatumia.
Sawa, lakini utunzaji uwepo mtaalamu. Mimi nikifanikiwa
Ngoja nikupe dawa. Dawa hiyo inatakiwa masharti.
sawa sawa,
Ukikiuka yale masharti itaniumiza mimi, itakuumiza wewe, utakoswa wewe, nitakoswa mimi.
siwezi kukosea masharti mtaalamu, siwezi kabisa, nipatie tu
Nyota yako itakuwa kama ya punda ukikosea.
hivi. Nipatie tu mtaalamu, yani nitajitahidi kila kitu.
Nyota yako itakuwa ya punda ya kuonewa tu.
Aya, ya punda, kumbe umeongea ya punda.
Ukikosea tu nyota yako itakuwa kama ya punda.
Siwezi kukosea, yani siwezi kukosea kabisa ya punda tena, sitaki kabisa kama ni ya punda.
Haya, ngoja nikupe sasa masharti. Inatakiwa kwanza ukanete kiuno cha kenge.
Kiuno cha kenge mtaalamu.
Kiuno cha kenge.
Sasa kiuno cha kenge mtaalamu, mimi nitakipata wapi? Sio muindaji, japo kuna jamaa langu pale yeye anakimbizaga makenge kuyapeleka, labda anapeleka mangozi ya kenge Kongo kule, mimi nitayatoa wapi?
Mizimu inavyotaka kiuno cha kenge. Sasa nakupa sharti la mwisho.
Nipatie.
Ukilishindwa hilo sharti, mizimu yangu itakumaliza. Itakumaliza mizimu yangu.
Haya, nipo tayari kulisikiliza hilo sharti.
Sasa nakupa dawa. Hiyo dawa utaenda uchukue beseni leusi, uende njia panda, ukaoge ile dawa, ukaoge ile dawa.
Kaa tu mtaalamu nakusikiliza. Sawa, nimeshakuelewa.
Mizimu yangu inataka hivyo. Ukishaoga ile dawa, unalala pale pale njia panda. Ukikosea na hilo, ukikosea na hilo, na kuhurumia na jihurumia mimi. Ukikosea na hilo, yani ulale njia panda siku nzima. Hapo umeshamaliza kuoga dawa yako na kupa dawa uende.
Hilo jenyewe rahisi mno.
Nakupa dawa uende mtoto wangu, nyota yako imeng'aa, lakini ukifanikiwa usisahau kuleta hela, kuleta hela.
Siwezi kusahau.
Unakubali?
I said nitaleta mtaalamu.
Unakubali? Ngoja nikutengenezee dawa hii. Dawa ende mtoto wangu, uzingatie. Ukolo uhangame, ukolo uhangame,
Sawa sawa. Kwa hii ndo kila kitu.
kila kitu nenda ukaoge tu nilivyokwambia.
Lakini vitunze hivi vifaa nitakuja kuvichukua nikifanikiwa.
Ondoa mashaka, ukifanikiwa ni wewe.
Alafu
Wewe utaleta hela yako, nenda.
sawa.
Nakwambia nenda, nenda mtoto wangu,
Poa mtaalamu, haina noma.
hakuna shida mtoto wangu, nenda.
Naoga ili mambo yangu yafanikiwe.